Mechi ni ngumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwisho tena. Kwa hiyo kila timu inakuja inataka kupambana, wengine wasishuke, wengine waendelee idadi ya pointi. Kwa hiyo mechi ni ngumu sasa hivi.
Mimi nakufahamu wewe ni mtu wa mpira sana, umecheza dabi nyingi sana, najua dabi ya jana umeiangalia, unaizungumziaje performance ya timu zote mbili?
Siwezi kuzungumzia mambo ya dabi, mimi nazungumzia mambo ya timu yangu. Wewe niulize mambo ya timu yangu, mambo ya dabi yashaisha, yashapita, si ndio? Wewe niulize mambo ya leo.
Azam FC unawaambiaje sasa?
Waendelee kutusupport, waendelee kusupport, tutafanya vizuri.
Fei, dakika 90 zimemalizika na umefanikiwa kuongeza goli. Tunaona mbio za ufungaji bora zinazidi kushika kasi. Je, malengo yako ni kuibuka kuwa mmoja kati ya wafungaji bora au malengo yako ni kuibuka kuwa mfungaji bora kwenye ligi msimu huu?
Ndio malengo yangu. Mimi niendelee kupambana na kusaidia timu yangu ili niongeze idadi ya magoli.
Mnaelekea kwenye michuano mipya ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Pengine ni michuano ambayo imeletwa, imerudishwa tuseme mara baada ya miaka mingi. Azam FC mnakwenda kushiriki. Mnakwenda kushiriki au mnakwenda kuondoka na kombe ikiwa ndo yanarudishwa rasmi?
Sisi tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana na kombe tunalitaka la Muungano.
Fei, kama sasa hivi umeshazoea sasa kucheza kama mshambuliaji, maanake hata mikimbio yako ndani ya uwanja sasa hivi unakimbia kwenye eneo lile lile la striker. Ni mabadiliko ya mwalimu au mwenyewe tayari sasa umesha opt kwamba sasa nacheza kama mshambuliaji?
Ni mabadiliko ya mwalimu. Mwalimu tu na mazoezini ananiambia bwana cheza hivi, cheza hivi, kwa hiyo tunafuata maelekezo yake. Ndio hivyo.
Kwa watu wamshuhudie mshambuliaji mpya Feisal Salum.
Hamna, mimi sio mshambuliaji bwana.
Ni ngumu kiasi gani au ni vyepesi kiasi gani kubadilishiwa majukumu kutoka eneo ambalo ulikuwa unacheza zamani mpaka sasa hivi unacheza katika eneo lile?
Sio ngumu kwa sababu nafasi ndio ninayocheza sasa. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote ule.
Na una enjoy?
Sana.